Wahenga hawakukosea waliponena rafiki mke wa fisi, ukimshiriki atakufilisi. Maana yake rafiki yule yule unayemuona ndo mzuri, huyo huyo ndo atakuja kuwa adui yako siku moja. Mwandalizi wa makala haya ni Firdaus Merabaksh, naye mchapishaji na mpeperushaji ni Abi Tobala, na bila kujisahau mimi ni Habiba Hamisi, ama ukipenda Binti Mfalme. Asilimia 80 ya maisha ya Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, ni vita na adui zake kwa sababu wapo kila sehemu. Katika hali isiyo ya kawaida, jina la Kapteni Ibrahim Traore, kiongozi kijana wa Burkina Faso anayejitambulisha kama mpigania haki za Waafrika, limeingia katika vichwa vya habari vya dunia, si kwa mapinduzi aliyofanya tu, bali kwa kila kinachotajwa kuwa ni shinikizo kutoka kwa Marekani kutaka akamatwe. Ndio maana he's following someone's footstep. Na pia sisi wa Afrika tunasema he's following the footstep of the late Muammar Gaddafi. Ukijua ya kwamba ni kwamba sisi wa Afrika wengi wetu tuna akili za kipumbavu, tunaona ni kama Ibrahim Traore ni dikteta. La, Ibrahim Traore siyo dikteta, na sisi tu ndio ambao tunajitoa riziki mdomoni. Tuhuma hizi hazijatolewa na mtu wa kawaida, bali ni kutoka kwa jenerali wa nyota nne wa Marekani Michael E. Langley, ambaye ni kamanda wa kikosi cha Marekani cha Afrika kinachoitwa United States Africa Command, AFRICOM. Katika kikao rasmi cha baraza la seneti la Marekani wiki hii, Langley aliitwa kutoa tathmini kuhusu hali ya usalama barani Afrika. Katika maelezo yake, alimtaja wazi Kapteni Ibrahim Traore akisema kwamba anatumia dhahabu ya taifa lake kujilinda binafsi. Msemo huu huu pia ndio uliotumika kwa Muammar Gaddafi alipokuwa analinda rasilimali ya nchi yake pamoja na Afrika, alionekana ni kama anajitakia mali yake iwe ya kibinafsi. Sasa tukiangalia ni kwamba hapa huyu kapteni anasema Traore anajilinda kibinafsi badala ya kuwalinda wananchi, na akaongeza kuwa kuna haja ya kumchukulia hatua kali za kimataifa, akisema ya kwamba katika kikao rasmi cha baraza la seneti la Marekani wiki hii, Langley aliitwa kutoa tathmini kuhusu hali ya usalama barani Afrika. Katika maelezo ya Langley, anasema alikuwa akimtaja wazi Kapteni Ibrahim Traore akisema kwamba anatumia dhahabu ya taifa lake kujilinda kibinafsi. Kivipi kibinafsi? Maana yake Ibrahim Traore analinda rasilimali ya Afrika. Hataki kuona Mwafrika yeyote ananyanyaswa na watu kutoka nchi za Marekani. Na pia kitu nyingine ni kwamba wanamuona Ibrahim Traore kuwa ati analinda na rasilimali yake kibinafsi, ni kwamba anataka kufuata mwelekeo ule ule wa Muammar Gaddafi, kufanya nchi yake kama maji. Hiyo tayari ameshafanya maji ni bure kabisa. Yaani kila kitu anataka iwe nyepesi kwa wananchi wake, lakini wanaona hapana. Badala kuwalinda wananchi, hii ni kitu haiwezekani na ni kitu cha uongo. Tunapendekeza hatua mahususi, vikwazo vya kifedha, ushirikiano wa kimataifa na ikiwa itahitajika, Traore azuiliwe ili kulinda maslahi ya kitanda na kimataifa. Kauli hiyo imetafsiriwa na wengi kuwa ni wito wa wazi wa kumkamata kiongozi huyo. Lakini je, kweli Ibrahim Traore ni tishio kwa usalama wa dunia?
Au kiongozi asiyejiweka chini ya amri ya mataifa ya Magharibi. Maanake ni kwamba Traore hataki kunyanyaswa na hataki pia Waafrika wanyanyaswe na watu kutoka nchi za Marekani. Ndio maana wanaona yeye ni dikteta, wanaona yeye analinda rasilimali yake kibinafsi, ndio maanake wanataka kumkamata. Jenerali Michael E. Langley aliyeteuliwa mwezi Juni mwaka 2022 kushika wadhifa wa kamanda wa AFRICOM, uteuzi uliothibitishwa na Baraza la Seneti mnamo Agosti 6 mwaka wa 2022. Kwa uteuzi huu, Langley aliingia kwenye historia kama Mmarekani mweusi wa kwanza kufikia hadhi ya jenerali wa nyota nne, four-star general, katika jeshi la wanamaji la Marekani tangu kuanzishwa kwake miaka 246 iliyopita. Cheo cha jenerali wa nyota nne ni miongoni mwa vyeo vya juu kabisa katika safu ya kijeshi nchini Marekani. Kinampa mamlaka kutoa maamuzi ya kimkamati, kimkamati nikimaanisha kimkakati, kuhusu operesheni za kijeshi duniani, hasa katika bara la Afrika ambako AFRICOM inaendesha shughuli za kijeshi na ujasusi katika zaidi ya nchi 50. Na bila ya kusahau, ukiona kwamba kwa sababu katika chaneli yetu tunaheshimu maoni ya kila mtu. Je, hili ni swali. Je, mwamuona kama Ibrahim Traore yeye ni dikteta? Na swali la pili, je, Ibrahim Traore yuwasaidia watu wa nchi yake ama yuwataka kujisaidia yeye kibinafsi? Swali lingine la tatu na la mwisho ni je, Ibrahim Traore yuwataka kuwasaidia Afrika nzima akiwa na akili ile ile ya Muammar Gaddafi? Usikose kutuma maoni yako, na kama video hii imekupendeza na imekugusa na imekufunza kitu ambacho haujawahi kujua kumhusu Ibrahim Traore ambaye ni rais, hataki kutiwa kidole ama hataki kukaliwa na viongozi wa Kimarekani. Jaribu kushare, like na usiogope kucomment. Nimekuwa wako Habiba Hamisi, nifuatilie na zidi kufuatilia chaneli yetu ili kupata mengi mengi zaidi ya watu mashuhuri ambazo ulikuwa haujui historia yake. Maasalam, hadi mida mingine nije na historia ya mtu mwingine, ama pia mkiomba pia naweza kuendelea na sehemu ya tatu ya Ibrahim Traore kuhusu maisha yake hadi ya sasa. Maasalam.